Yes, hello, hello people. Habari yenu by the way. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wa maana. Hapa sasa niko area ingine hapa. Hii ni area 11. Hii ndio area 11. Kama unasikianga anko akikuambia area 11 ndio hapa. Sasa mimi kuna kitu nimeona hapa. Unajua kadri hii mission inavyoendelea kusongea vile inaendelea hivi, kuna mambo kadhaa ambayo yanaendelea kujitokeza ambayo hatukujua. Sasa hivi Bravo amepakia with only two options. That is it. Bravo amepakia with only two options. Na hizo options ni options zingine zenye nyinyi watu mnajua. Yule ni Uncle Simeon, tuko area 11, msishangae tuko wapi. Mimi nilikuwa nimeona tu mapema Bravo atabaki na hizi option mbili the same way kama vile zimejileta hivi, live and direct. Kwa sababu pia nimeona OCS ni kama amesurrender. OCS ameinua mikono mikubwa mikubwa kwenda juu na amesema, oi, mimi nataka kuokoka. OCS mwenyewe yule mwenye amesinya njia kama ile, kama yeye amefika mahali anasema anataka kuokoka, aachane na hiyo story zote. Unataka kuniambia Bravo amepakia kusema nini? Bravo amepakia nini wakati jeshi ya Senior Dave, ya timu Senior Dave ishamkuta kwa territory yake? Na ukumbuke this is one of the territories ambazo Bravo alikuwa anadai hakuna mtu mwenye atafika hapo kwa hiyo territory, wala hakuna mtu atakayemwingilia in any way hapo kwa hiyo territory, na alikuwa anajiamini sana. Lakini saa hii tumeona akiwa amefikiwa live kwa hiyo territory. What do you think anaenda kufanya next? Manake mimi nishaona the next move ya Bravo. Na kabla hata sijazungumza mingi, turudi nyuma tuangalie wale watu ambao wamekaa kwa Senior Dave, wale watu ambao wamekuwa kuwa kichwa ngumu kwa Senior Dave, kama vile Bravo hivi ameshaleta kichwa yake ngumu kweli kweli. Unajua sometimes kama tunataka kujua ni nini ambacho kinafaa kufanyika kwenda huku mbele, lazima tuweze kuangalia kwenda nyuma, ni nini kishafanyika ama ni nini kimewahi fanyika kikiwa kinafanana kama hicho ambacho tunatarajia, ndio tuweze kujua kwenda mbele kunaweza kukawa na nini. Angalia wale watu ambao wamekuwa vichwa ngumu kwa Senior Dave. They turned to be the best friends of Senior Dave. Angalia mtu kama Ndoro. Usione Ndoro ako hapa anakaa so dangerous kwa kumsaidia Senior Dave. Ukafikiria Ndoro was just born a good man kama vile mnamuona hivyo. No. Wale wenye mumewahi ona story ya Ndoro kwenda nyuma, you know. Na saa hii niliona Ndoro, yani to a point anasikia uchungu na wale criminals. Mpaka Ndoro anapepa jiwe kubwa, jiwe ambalo linamzidi uzito, aweze kumaliza na nayo na yule criminal. Yani kuna kitu chenye kinamsukuma ndani ya roho, anasema huyu mtu kama ageuki akawa mtu mzuri, nteni anafaa kumalizwa kabisa. That is it. Hiyo ndio ile ninawaambia the spirit ambayo huwa inaongoza watu wa Senior Dave. Yani wanageuka to be the best friends of Senior Dave, na wanataka kumsaidia kwa hali yote ili waone Senior Dave ameweza kufaulu. Why? Kwa sababu wao pia wamepitia sehemu kama hiyo, wamewahi yaona vile walimtesa Senior Dave, na wanapokuja wanajua ukweli, wanataka sana kumsaidia Senior Dave ili waachane na ile mambo ambayo wanafanya.
Mimi kwanza nimeona OCS. Unajua sometimes huwa kuna vitu zingine mimi nikiangalia nasikia kama ni kucheka ninacheka. Yaani nashindwa. Yaani angalia sasa mzee kama yule na afya zake venye amekuwa hivyo sasa, mpaka miguu inakaa ana hayuko sawa kwa sababu ya ile hali ambayo alipitia. Sasa hivi nimecheka sana nilipoona OCS amesema mimi aye, hata kama ni kanisa mimi nataka kuenda. Mimi hii mambo nataka kuacha kabisa, kila kitu nimeacha. Yaani nikasema it's okay. That is how God anafanya kazi yake. Na kama imefika mahali mpaka senior D, yani OCS ageuke njia kama hiyo, aseme mimi kama OCS ninaacha hizi njia mbaya, nimeacha hii mambo yote, nataka kuokoka. Nataka kupokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu. Huyo ni OCS sasa. Yani you know when I'm talking about OCS, mnamjua nyinyi who is OCS. Yule mtu mwenye amesinya, amesumbua kwa hali zote zile, lakini amefikia option kama hiyo. Ndio sasa nakuuliza wewe, unafikiria Bravo amepakia nini? Bravo amepakia nini? Na kuna siku yenye nilikuja nikawaambia hawa watu ambao wamemkosea Senior Dave. Senior Dave si mtu wa kukosea. Manake Senior Dave achakosea mtu yeyote. Senior Dave achakuja kufight wala kumuumiza mtu yeyote. Senior Dave amekuja kwa ajili ya kusaidia. Na Senior Dave ni kama ni mtumwa ambaye ametumwa na Mungu. Katika kusaidia watu, katika kufanya kazi zile zote ambazo Senior Dave anafanya, ni kama ametumwa na Mungu. Halafu wewe unapokuja na kidole yako unajaribu kumugusa Senior Dave, I tell you, you will not make it well. Hautamaliza vizuri. Hali yenye utapitia ni hali ngumu itakayokufanya mwisho wake utakuja ukiwa umeinua mikono yote juu ukiomba msamaha na ukisema mimi nimeacha kila kitu, tafadhali najua nilikuwa nakosea lakini nimeacha. Na hicho ndio kitu ninakusudia Bravo aweze kukifanya. Kama hawezi akafa hivi karibuni, kama hawezi akafa hivi karibuni, basi hata yeye atakuja akiwa anaomba msamaha. I'm telling you people, na mtakuja kuniambia, mradi tuko hapa, mtakuja kuniambia huyu mtu he will regret it, atachukia ni nini alikuwa anakifanya na ataomba msamaha. My people, I don't have much to tell you. Tuko area 11. Wacha tuende tushughulike kidogo. Tuko hapa by the na Uncle Simeon yuko hapa.
Wale wako na nini na mimi, call me. Tuongee business lakini.
Haya, kuwe na wakati mwema by the way. Tunawapenda sana.